Wametrain siku 21 pekee Lwambano, bado wachezaji wakaenda timu za taifa, unahitaji kocha afanye maajabu gani? Watu wengine wanasema
Kwa timu ya taifa walienda walikaa kule au
of course, of course, of course walienda kutrain na kucheza hata, lakini unatakiwa utrain pia kwa maelekezo ya mwalimu wako.
Walicheza. Walienda kutrain na kucheza.
Kwa namna ya mfumo mnavyotakiwa nyinyi kucheza.
Naam. Sasa watu wakawa wanasema, mimi nilisema hii timu inahitaji muda, haijazoeana vizuri na pre-season haikuwa nzuri. Watu wakawa wanatoa mifano, wanasema mbona Cristiano, mbona Lukaku ameenda Chelsea, wote wamewasha moto. Nikamwambia kwamba wenzetu Ulaya wana falsafa. Yaani Ronaldo ameondoka United miaka 12 iliyopita, amerejea leo anaikuta United inacheza vile vile kama ambavyo yeye alikuwa anacheza. Walichomwambia tu ni kwamba upaswi kurudi kukaba ku track back, wewe baki juu kwa sababu ya umri wako. Sasa je, mchezaji wa Yanga ambaye timu hii hata falsafa haina, kila mwalimu anakuja na kitu chake, anaenda Kongo, anakaa siku 3, anarejea siku moja, anatrain mara moja, unataka akacheze kwa maelekezo yapi?
Alafu mfano wa Ronaldo mwana jamani, tunamkosea sana.
Ulikuwa mbali.
Ardhi na mbingu ile
Yani
Ulikuwa mbali.
wamefananisha.
Ronaldo ambaye amecheza misimu 15 kwa level hiyo, unajua hata kiasi cha uelewa wake ni mpana.
Ndo watu walikuwa wanatengeneza huo mlinganyo.
Yani ni mpana mno.
Hiyo si ilikuwa ile mifano kuelewana hivi inahitaji muda gani, kwamba mbona Ronaldo katrain siku mbili kaingia kaweka mbili.
Ndio maana nasema wenzetu ni setup
Ndio
Hata unaona hata Makambo alivyoingia, yani ameingia kama mtu aliyekomaa, yani huwezi kuona kama ndo anafika.
kule.
Kama mchezaji ndo anaingia kwenye timu.
Yani ndo ameingia kwenye timu.
At least ana culture fulani anaijua ya Yanga.
Japo yani kuna kitu anafanya ambacho aleti, huwezi kusema kwenye wageni ambao bado wanashindwa kuperform na Makambo yupo.
Na timu anaifahamu Makambo.
Okay, tutakaporejea hapo sasa tutakwenda baada ya tutaungana na Sibu, naona yuko tayari kwenye.